Gavana wa Nairobi Mike Sonko, ambaye aliwasili nchini leo kutoka Ulaya, aliungana na Rais Uhuru Kenyatta katika uzinduzi wa barabara hapa jijini Nairobi, ambako suala kuhusu utawala wa jiji lilitawala. Sonko akamuomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kumsaidia kuyavunjilia mbali makundi ya wakiritimba ambao wamelemaza utawala katika serikali yake. Inasemekana Rais Uhuru Kenyatta alimpigia simu Sonko jana usiku akiwa Ulaya, rais akisemekana kutaka kufanya kikao naye kuhusu hali ya utawala katika jiji la Nairobi.
Mimi Mheshimiwa Rais, nakuomba, cartel ile kwa kaunti ni kubwa zaidi, nahitaji msaada yako kudismantle. Hata revenue, Mheshimiwa Rais, tumejaribu pesa inaenda kwa bank, lakini bado macartel wameganda. Tunaomba uingilie hiyo kazi Mheshimiwa Rais. Vile ulifanya KRA ukapeleka wafisadi nyumbani, naomba msaada wako Nairobi Mheshimiwa Rais. Kama ni revenue chukua huko national government.
Huku gavana akitoa mwito huo, wawakilishi wadi wa Jubilee walikusanyika katika makao makuu ya chama cha Jubilee chini ya uongozi wa katibu mkuu wa chama Raphael Tuju kwa nia ya kurejesha utulivu katika jiji la Nairobi. Kikao hicho ambacho kilihudhuriwa na kiongozi wa wengi Abdi Guyo, ambaye anataka kutimuliwa na gavana Sonko na nafasi yake kutwaliwa na mwakilishi wadi ya Maringo Hamza Makdungu, kiliapa kudumisha utulivu katika bunge la kaunti. Kikao hicho kiliamua Spika Beatrice Elachi aendelee kuhudumu kama spika, huku Guyo akiendelea vilevile kuhudumu kama kiongozi wa wengi.
We are listening, so we are doing a lot more listening as a party so that then we can move forward. What is most important, which we also agreed on as a party, is that our members of the County Assembly will concentrate on how to ensure that Nairobians receive good service.
Kuhusu suala la kuwatimua viongozi bungeni, mkutano huo uliapa lazima sheria ifuatwe, hasa suala nzito la kura ya kutokuwa na imani dhidi ya Spika Elachi ambaye kikao chake cha marejeo kilikatizwa na fujo pamoja na kiongozi wa wengi Abdi Guyo. Elachi hata hivyo hakuhudhuria mkutano huo kutokana na ugomvi kati yake na wawakilishi wadi hadi kikao kingine ambacho chama cha Jubilee kinapania kuwapatanisha.
We are going to invite Madam Elachi to meet all the MCAs again here at Jubilee headquarters so that we can have some amount of ventilation of the issues that precipitated her impeachment last year.
Baada ya kikao cha leo, Guyo aliandamana na wawakilishi wadi hadi makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu kuandikisha taarifa kutokana na rabsha zilizotokea wakati Elachi alirejea afisini. Hata hivyo, kundi hilo liliambulia patupu, kwani mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti hakuwepo. APOLLO Kamau, K24 saa 1.